Mambo vipi mpenzi wa soka, mimi ni Bosco Melody wa Global TV. Leo ni Pamba Media Day na tupo katika uwanja wa Nyamagana Stadium hapa mkoani Mwanza, lakini nitapata nafasi tu ya kupiga story na wachezaji. Sasa mimi na swali moja tu kwa kila mchezaji wa Pamba leo nitauliza. Mfano nje kuna George Mpole, hiyo ni sabu, lakini yupo Saleh, lakini pia yupo Mukea. Ni mchezaji gani ambaye unatamani zaidi aingie akabadilishe mchezo? Basi tembea na mimi ili tukafahamu maoni ya hao wachezaji ambao tutazungumza nao. Abraham, mambo vipi? Njoo kwanza kidogo. Njoo kwanza. Nina swali moja tu Abraham.
Swali moja.
Mambo vipi? Fresh. Sasa sikia mwanangu, mimi na swali moja. Mfano tupo katika mechi ngumu sana. Pamba Jiji sijui na timu gani sasa kwa upande wako. Alafu nje tuna sub, tuna Saleh, tuna Mukea, lakini pia tuna George Mpole. Ni sabu gani ambayo ikiingia wewe mwenyewe ukiwa uwanjani unaweza ukaenjoy zaidi?
Saleh, Saleh.
Poa poa mzee. Oi, oi, oi. Mambo vipi? Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh eh?
Fresh kabisa.
Sasa sikia mwanangu, mimi na swali moja tu. Mfano Pamba mna mechi ngumu ambayo mnahitaji matokeo. Alafu nje kwenye sabu yupo George Mpole, yupo Mukea, lakini pia yuko Saleh. Ni mchezaji gani ambaye unaweza ukaenjoy zaidi akiingia kama super sub?
Wanataka kunilinganisha na watu wewe.
Hamna. Tunataka kufahamu.
Hiyo kazi ya mwalimu.
Hapana, no, tunataka kufahamu. Tuko upande wako, yani ile mchezaji anaingia sub mwenyewe upo ndani unaenjoy.
Kuna George Mpole, kuna Mkea, kuna Ale.
Kuna Mukea alafu kuna Saleh.
Kuna Saleh. Nenda na Mkea.
No, umemsaliti Mpole. Huyu Mukea. Antwi. Oya, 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 oi. Mambo vipi? Tupige story kidogo. Inakuwaje?
Yeah, I'm fine.
Fresh eh?
Yeah, I'm fine.
Mfano unaongea Kiswahili?
No.
No. Okay. For example, the game is tough.
Okay.
And substitution, there is George Mpole, there is Saleh and Mukea. Who will be the best substitution for you?
This one is a difficult, difficult question.
No, we need to know.
To win.
Yeah. And you need results.
Okay.
You need to win. So who will you go with?
Okay, I'll bring in Saleh.
Saleh.
Yeah.
Oi. Thanks so much. Tobesia, how are you? Can we talk? Do you speak English?
No, Swahili.
Swahili, okay. Mambo vipi?
Shwari.
Fresh eh?
Goma.
Mfano Pamba Jiji inahitaji matokeo. Game ni ngumu, alafu mnahitaji kushinda. Nje ya substitution yupo George Mpole, yupo Saleh, yupo Mukea. Mchezaji gani ambaye akiingia wewe mwenyewe upo ndani unaenjoy?
Mimi kwangu mimi naona kila mchezaji ana uwezo wa kuingia na akafanya jambo.
Tunataka mmoja, yani sabu ni moja kwamba anatakiwa aingie George ama Saleh ama Mukea.
Hapana.
Mchezaji gani ambaye anaweza akawa super sub akabadili mchezo?
Ya, mimi na imani ni wote, sina mmoja. Yeyote tu ana uwezo wa kuingia na akafanya lolote, kwa sababu inategemeana kwamba ile sehemu nani anahitajika, kuna space gani, kunahitaji mtu anayekaa na mpira, kuna mtu anayeendesha mpira. Kwa hiyo hapana, sio lawama.
Wewe unaogopa lawama.
Na imani yoyote tu ana uwezo, sababu wote ni striker. Yeah.
Basi poa poa.
Sawa sawa.
Shukrani. Ehe, mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Sasa wewe usiwe kama nani hapo.
Twende twende twende.
Ujue kikubwa zaidi ni matokeo, kwamba tayari tumeshaingia mchezoni, mchezo ni mgumu, alafu tunahitaji kushinda. Kuna George Mpole, kuna Mukea, kuna Saleh. Mchezaji gani ambaye akiingia wewe mwenyewe unaweza
Nampa Allen Mkea.
Kwa nini?
Kipaji anaweza funga penalty vizuri.
Au sio?
Yeah, sio tunachagua wawili, mmoja.
Kwa sasa achana na penalty. Penalty ni probability. Tunahitaji mtu ambaye anaweza akabadili mchezo, mchezo ukaenda mkashinda.
Wako nje, wako ndani.
Wako nje, wapo substitution.
Anatakiwa ingie mmoja wapo akabadilishe mchezo.
Mmoja wapo.
Kulingana na situation ya game inavyoenda.
Yeah.
Inahitaji hao watu mmoja wapo aingie.
Mmoja tu.
Mmoja tu akabadilishe mechi.
Mmoja. George Mpole, Mukea, Saleh.
Mle ndani tuna kila kitu. Tuna winga, tuna striker, wapo wote.
Yaani mmetimia, mpo 11.
Lakini anahitajika mmoja, maana game ishakuwa ngumu sasa.
Sare.
Saleh. Huyu Saleh ana nini? Ni kwa mara ya mwisho tunatamatisha baada ya kufahamu kwa wachezaji ni sababu gani bora kati ya George Mpole, Mukea na Saleh. Zikiwa nje, tunataka kuona mchezo umebadilika, mnahitaji ushindi. Ni nani ambaye anaweza akaingia akabadilisha game? Wachezaji wote tumewasikia, lakini pia George Mpole pia ametuambia ni nani, Saleh pamoja na Mukea. Sasa hapa tupo na semaji. Upo kwenye wakati mgumu.
Challenge hizi vijana wangu wale wote bana wale.
Sasa tunahitaji matokeo, mechi ni ngumu na ni dakika za mwisho mwisho. Tunahitaji mchezaji ambaye anaweza akafanya playmaking, akatengeneza nafasi au akafunga. Ni nani kati ya George Mpole, Mukea ama Saleh kwa upande wako?
Leo nimekamatika sasa na kujibu kiufundi. Na kujibu ukubaliane Na kujibu kiufundi.
Ile sio kisiasa.
Mimi binafsi siwezi kusema mchezaji mmoja kwa sababu hii moja. Ukitaka mchezaji mmoja naweza nikakutajia, lakini nakujibu sasa kiufundi. Siku zote kwenye mpira wa miguu mchezaji haihitaji mechi. Mechi ndio inamhitaji mchezaji. Yaani kwa mfano tumekaa hapa sisi wote watatu, mimi, Lima na wewe, si ndio? Mechi hii labda tunataka mtu ambaye anakimbia sana. Yaani mechi ndio inataka. Kwa hiyo tunamweka Lima kwa sababu anakimbia. Mechi hii tunahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kutuliza tempo, mchezo akauchukua, yani sio, umeelewa? Alafu labda akawa anaweza kupiga labda pasi za mwendo, labda tunataka tupige sana mipira mingi behind the defender huko tukakimbie. Kwa labda wanaweza wakasema mwenye hizi sifa sasa ni fulani, huyu ndio afanye nini, aingie. Kwa sasa ndo hapo sana kujibu kwamba mimi mchezaji naweza nikajiandaa vizuri niende nikacheza kwenye mechi, lakini ile mechi yenyewe mimi hainihitaji, namhitaji mchezaji mwingine. Kwa hiyo ukiangalia kwenye wachezaji watatu ambao umenitajia, Saleh, Mpole na Allen, ni wachezaji ambao kila mmoja ana sifa binafsi za kucheza. Si umeelewa? Mkea ni mzuri kwenye kutuliza mpira, ana uwezo pia kupiga pasi za mwisho, ana uwezo pia wa kushuti. George ni mtu ambaye anaweza kusimama stationary, lakini pia anaweza kufanya movement kidogo na kufunga. Saleh moja ni rana mzuri, mbili ni mbishi, anaweza kugangamala akaenda, lakini pia 1v1 kwa defender mmoja anaweza akamvuka na akaenda. Sasa hapo ndo maana sana narudi kwenye swali lako. Kwa swali lako vile ambavyo umeniuliza, ukiniambia mchezaji mmoja anataka kuingia, labda kabisa uende direct, ni moment ipi sasa iliyopo kwa wakati huo ambayo sasa inaweza ikasema kwamba inamtaka huyu na huyu, nikakujibu sasa.
Sasa wewe unaleta siasa.
Hamna.
Mimi ndo maana nimekuambia tangu mwanzo tunahitaji ushindi. Sawa, tunataka tupate goli.
Wachezaji wote wale wachezaji Saleh ana uwezo wa kufunga kwa kukimbia na hizo sifa ambazo nimekuambia. George Mpole pia anaweza akafunga kwa hizo sifa nilizokuambia. Mkea pia anaweza akafunga kwa hizo sifa ambazo nimekuambia. Kwa hiyo ndio maana nataka wewe uwe specific, yaani unataka nini?
Ninataka goli.
Goli, hao wachezaji wote wanakupa goli.
Sasa si anaingia mmoja?
Mmoja.
Yaani ndani tunahitaji wachezaji 11. Aingie mmoja kati ya George Mpole, Mukea ama Saleh.
Mwalimu sasa pale. Yaani kwa sababu mimi msimamo wangu sio kwamba nashindwa kusema Mkea, sio kwamba nashindwa kusema Saleh au George. Mimi kwangu bado msimamo wangu ni ule kwamba mechi ndio inamhitaji mchezaji, sio mchezaji anahitaji. Kwa hiyo mimi kusema tu Mkea, yani inawezekana, sio wala sio jambo. Lakini sasa Mkea yani anaenda kufanyaje? George anaenda kufanyaje? Saleh anaenda kufanya. Ndio hoja yangu mimi tunaposhindana mimi na wewe kwenye hiyo challenge yako ya huyo mchezaji mmoja.
Kwa hiyo nani sasa?
Kwa hiyo mchezaji? Bwana wewe. Kwa hiyo sasa ngoja.
Haya, mfano ngoja nikwambie.
Yani rahisisha, yani wewe swali lako wewe umeliweka nani vibaya.
Hamna swali, yani swali lipo hapa limenyooka. Ni kwamba mimi nahitaji mchezaji mmoja tu nipate goli la ushindi, nipate pointi 3 kati ya George, Saleh au Mukea, na wote wapo sub. Yani very straight question.
Yani mimi nikimuinua yoyote sawa tu.
Lakini mbona Mpole amemtaja?
Yeye sasa wale
Mukea mbona amemtaja? Na Saleh mwenyewe amemtaja.
ndio maana nakwambia hivi, mimi sasa kwa hao waliopo wao wote watatu, yani yoyote akiinuliwa kwangu anaenda kunipa goli yoyote.
Shangwe tu.
Yani yeye kwa sababu yani yote mimi nakwambia wanafunga, wanatengeneza. George anafunga, anatengeneza.
Saleh anafunga anatengeneza. Na wote wameshaonesha kazi, kila wewe Mpole ana goli tayari, Mkea kazi aliyoifanya imeshaonekana, Saleh magoli ambayo ameyafunga yameshaonekana. Kwa hiyo likija swala la goli, yoyote kati yao akiwa nje yoyote anaingia.
Bana.
Labda yangekuja mapenzi binafsi. Yaani uache sasa kazi na taaluma, yaje mapenzi binafsi. Hilo sasa sawa.
Na hapo inakuwaje kwaje sasa?
Mapenzi binafsi. Hapo sasa naweza kwenye mapenzi binafsi naweza mimi sasa kwa sababu Mkea anacheza position ambayo nilikuwa anacheza, nitamchagua Mkea.
Sio maelezo sasa. Kumbe ni Mkea.
Position.
Maneno yote.
Position ambayo Mkea anacheza position ambayo anacheza mimi, kutengeneza mazingira, kulainisha.
Okay.
Lakini sasa umeniambia unataka goli tu, kwa inawezekana huyo akaja akatengeneza tukachelewa kufunga.
Kufanya mambo yawe mepesi. Aha, okay.
Au kwa sababu tumesema George ni ameingia kufunga alafu akafika huduma akakosa kwa sababu Mkea hayumo, akakosa kwa Saleh akashinda kufunga.
Hamna noma msemaji. Sasa swali la pili.
Ndio. Umenikamia.
Kama msemaji tunaona akina hao wengine Ahmed Ally, akina Ally Kamwe, tunaomba ushare na sisi ile experience ya kufungwa game mbili mfululizo ama tatu kama msemaji.
Yeah, of course inakata kinoma, yani inakata sana sana. Yani kuna muda una yani kama mechi inaendelea labda unaangalia hivi, mara chuma.
Ila mbona unaongea kinyonge sana?
Alafu
Si mmeshinda juzi?
moment hizo nakumbuka, zile ni moment yani. Alafu si unajua tena sisi hivyo kama hivyo ukiwa unaangalia na wanaorusha mechi lazima uonekane, unaoneshwa vile unavyojisikia. Kuna mechi zingine hata unaambiwa tu bana, tunakuona yani hapo, unaona da, kumbe tena noma tena bado anaonekana tu. Ya, kwa hiyo kiukweli inakata inaumiza. Kwa mfano kwenye group letu pia la wasemaji, kama hivyo mechi ikiisha dhihaka zile unajua.
Akina Masanza.
Tunaanza Masanza hiyo anaanza kukutania kina Chukuchuku kina Ally Kamwe nini. Kuna kipindi tuko kwenye group letu la wasemaji kabla ya mechi ya Fountain, sijui nikasemaje bana, kama sio Chukuchuku si nani, nikaambiwa unawezaje kutoa maoni wakati hujashinda hata mechi moja. Hapo tuko kwenye group letu, nikasema sasa tulikofikia huku jamani, hadi kwenye group letu na nyinyi mniruhusu kutoa maoni.
Ni pabaya.
Kwa hiyo hizo ni moment ambazo unakuta unazipitia kwa watu wangu wa karibu, kwa mfano kina Chukuchuku, Masanza, Ali, mechi inapokuwa imeisha au mmepotea, mnapigiana simu, yani kuna namna fulani unaona kabisa da, yani da si kinyonge na nini ya. Kwa hiyo kiukweli sio moment nzuri, lakini katika kipindi ambacho sio nakipenda, ambacho nakuwa jasiri, ni kipindi ambacho tunapoteza mechi. Yani sijui kwa nini ujasiri ambao ninakuwa nao ni mkubwa vibaya mno.
Au ukimbiliaji geti ya nyuma wewe?
Yani nilifungwa pale goli 4 Chamazi pale. Natoka nakuta waandishi wamekaa pale. Nafikiri interview yangu unaweza nilipost Insta uone wingi wa waandishi ambao walikuwa. Kwa siwezi mimi katika watu siwezi kuwakimbia, ni waandishi wa habari.
Ni waandishi.
Kwenye moment zote za raha na shida zote. Kwa hiyo na waandishi wenyewe wameshanijua hata wa wapi, yani wanajua kabisa hata iweje. Huyu mtu tukimpigia simu ushirikiano atatupa tu. Kwa hiyo matokeo ya kiwanjani hayajawahi kuathiri utendaji wangu wa kazi kama msemaji wa club. Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi shukrani sana. Mimi ni Bosco Melody, ni Global TV, lakini pia tumepata jibu kutoka kwa msemaji wa Pamba Jiji Moses William, na tumepata kufahamu yeye kwa upande wake anasema kwa mapenzi binafsi yeye kama yeye Mkea ni best super sub, na tumekuja kufahamu mengi kutoka kwa wachezaji, lakini pia semaji la Pamba Jiji FC Moses William.
Da, bwana huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.